Wiki hii katika Maisha na Afya, upasuaji wa kurekebisha mwili unazidi kupata umaarufu Afrika. Tutaangalia utafiti kuhusu chanjo ya korona unavyoendelea barani Afrika, na baadhi ya wananchi huko Goma, DRC waanza kurudi kwenye mitishamba kupambana na COVID-19. Haujambo popote pale unaponiangalia, mimi ni Mkamiti Kibayasi na karibu kutazama Maisha na Afya. Wiki hii tuanze kuangalia upasuaji wa kuondoa mafuta ya ziada kwenye maungo ya mwili kwa makusudi ya kuboresha muonekano wako, maarufu kama liposuction. The International Society of Aesthetic Plastic Surgery inaonyesha kwamba utaratibu wa upasuaji kwa nia ya urembo ambao wakati mwingine unapelekea kuleta mvuto kwa jamii umeongezeka sana duniani kwa 5% ndani ya miezi 12 iliyopita. Upasuaji huu unafanyika sana kwenye kuongeza matiti, kuyeyusha na kuyavuta mafuta ya ziada kwenye tumbo, yani liposuction, kurekebisha pua na kadhalika. Tuelekee nchini Kenya, mahala ambapo madaktari wanaofanya upasuaji unaohusisha urembo wa kurekebisha maungo ya mwili wanasema unazidi kuongezeka wakati huu wa janga la COVID-19. Khadija Riami anaisoma ripoti kamili.
Kuna njia nyingi za kupunguza uzito na kuondoa mafuta yasiyotakikana mwilini. Watu wengine wanajaribu kufuata lishe bora na kufanya mazoezi. Wengine wanachagua njia ya upasuaji kurekebisha maungo ya mwili yaonekane mazuri zaidi. Liposuction ni mojawapo ya upasuaji unaotumika kurekebisha maungo ya mwili, ambao pia unajulikana kama lipoplasty au lipo. Ni utaratibu unaohusisha upasuaji kwa nia ya urembo na kuondoa mafuta ya ziada au yasiyotakiwa ili kupunguza na kurekebisha maeneo ya mwili kama vile tumbo, hips na mikono. Mtaalamu wa lishe kutoka clinic mojawapo iliyopo mjini Nairobi nchini Kenya, Japhet Winston anaelezea zaidi.
Liposuction ni kati ya zile tunaita plastic surgery. Ni zile aina za upasuaji watu hufanya kubadilisha maumbile. It's cosmetic, yani kubadilisha namna mtu anavyofanana. Wakati mwingine unaweza pata mtu ana mafuta kingi kwenye shingo, labda unaona imenena, ama kwenye utumbo ana mafuta mingi, kuna utumbo, mafuta mingi kwenye utumbo. Ina tofauti, labda mtu apendi namna ambavyo miguu yapo. Basi liposuction ni aina ile ya upasuaji ambao mtu ataenda pale kutolewa zile mafuta. Lakini tofauti ya liposuction kwamba ni mahali kwa mfano mkono waweza fanyiwa kwenye shingo namna ambavyo nilitaja, ama kwenye utumbo. Sasa hiyo ndio tunaita liposuction.
Winston anasema kiwango cha mafuta kinachoondolewa kwa njia ya liposuction kinategemea sana kama vile muonekano wa eneo na kiwango cha mafuta. Liposuction kwa ujumla ni mbinu inayohusisha kupunguza uzito au kwa njia nyingine mbadala. Winston anaelezea zaidi.
Liposuction ni aina ya upasuaji ya kubadilisha umbo. Tunao zile tofauti. Kwa mfano mtu angeza penda kubadilisha umbo wa pua wake. Huo ni ule upasuaji mara moja na ni hivyo. Kama ni kubadilisha maumbile ya macho, pia unaweza fanya ni mara moja na iko sawa hivyo. Kuna wale ambao kwa mfano wapendi umbo wa titi zao, angependa kuinua iwe juu, ile tunaita breast augmentation. Angependa inuliwe juu, iteremshwe chini ama itengenezwe umbo wake. Lakini kwa liposuction sio ya mara moja, manake ni kutolewa mafuta. Ile ufuta unaokuwa pale kuna chanzo chake, labda ni namna tunavyokula, lishe yetu, aina ya vyakula tunavyotumia, ama mtindo wa maisha. Kwa mfano, unaona kwa sasa mitindo yetu ya maisha imekuwa tofauti. Tunatumia zile lifti kando na kutumia stairs, unaona kutembea umepungua, magari hapa na pale, vitu kama hivyo. Sasa mtindo wa maisha umebadilika. Sasa tuwakula vyakula vyenye mafuta nyingi na sukari nyingi, lakini mazoezi, exercise, physical exercise ni kidogo, ni adimu. Sasa ile liposuction ukifanya mara moja haitaitatua shida yenyewe. Sasa mtu anaweza lazimika kufanya mara mbili, mara tatu, wakati ule mafuta inarudi kirudia.
Pamoja na maendeleo ya teknolojia katika baadhi ya nchi za Kiafrika kama Kenya, watu wengi hasa matajiri Na watu wenye kipato cha wastani wameanza kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kutengeneza au kurekebisha maungo yao ya mwili kama liposuction.
Kwa sasa hivi tuseme kitu cha kwanza ni teknolojia. Kwa teknolojia imekuja, imeendelea sana. Vitu kama hivi awali hatungeweza kuvipata humu nchini, kwa mfano hapa Kenya ama barani Afrika, ilikuwa vitu vya ugaibuni na wale watu tajika. Lakini kwa sasa teknolojia imeendelea, serikali zetu tofauti zimewekeza katika idara ya afya na watu pia wameenda shuleni kuyasomea hizi vitu vya upasuaji. Sasa unaona watu wanaweza kufikia kwa urahisi kwanza, na pia wengi wanasema kwamba ujao wa ugonjwa wa korona ukaleta nafasi ama muda. Wengi wako nyumbani, wana fursa mwingi. Sasa unaweza enda kufanya vitu vingi kando na hapo awali ungehitaji kuchukua pale fursa ama likizo toka kazini kwenda matibabu. Lakini hivi sasa unaona wengi tunafanya kazi nyumbani. Sasa tuna nafasi, tuna fursa na muda.
Wataalam wanasema kwamba hadi kufanikiwa kufanyiwa liposuction, wagonjwa lazima wawe na afya njema, wasiwe na matatizo yoyote ya kiafya ambayo yatatatiza upasuaji, kama vile mtiririko wa damu mwilini uwe ni salama, ugonjwa wa moyo, kisukari na mfumo dhaifu wa kinga. Khadija Riami, VOA, Washington.
Hitaji la dawa za kutibu homa ya korona kwa wale walio na dalili za wastani za homa ya korona imeongezeka barani Afrika. Tayari utafiti wa dawa hizo zitakazopunguza idadi ya wagonjwa mahututi unaendelea katika mataifa 13 ya Afrika. Mwandishi wetu Amina Chombo kutoka Mombasa anaripoti kuhusu Anticov, dawa ambazo zitawasaidia wagonjwa kuepuka kufika hali mahututi wakiugua COVID-19.
Watafiti wanaoshughulikia dawa za magonjwa yaliyosahaulika, yani DNDi, wanaendelea na utafiti kutambua dawa zitakazowasaidia wagonjwa wa COVID-19 kuepuka hali ya mahututi ili kupunguza vifo. Hii ni kando na tafiti mbalimbali za chanjo. Wanatumia dawa ambazo tayari zipo. Wagonjwa 3,000 wa COVID-19 kutoka mataifa 13 Afrika watahusishwa kwa awamu.
Tunataka kuangalia kama tunaweza pata madawa ambao zinaweza tumiwa kwa COVID wakati ambao bado haijafika ile sehemu ambao hawa patients lazima wakuwe hospitalized. So hizi ndo tunaita mild to moderate cases. Kwa hizi stage our patients wetu huwa wanakohoa, wako na hizo joto ya mwili, lakini bado wanaweza tembea na wanaweza tibiwa kutoka nyumbani. So tunaangalia madawa kadhalika kama hizi nitazoxanide na ciclesonide. Hizi ni dawa ambayo tayari tunatumia kwa maugonjwa zingine na tungetaka kuangalia kama tunaweza itumia kwa ugonjwa wa COVID.
Matokeo ya utafiti huo yanatarajiwa mwezi Machi mwaka 2022. Ingawa chanjo zinatolewa, Daktari Nyaoke anasema hospitali nyingi Afrika hazina uwezo wa kushughulikia idadi kubwa ya walio mahututi. Ni muhimu kupata dawa hizo.
Kwa sababu tuko na hizo vaccines haimaanishi kwa sasa hatuhitaji matibabu. Kama vile nimesema, ni only 1% of the population has currently been vaccinated. So ukiona hizo mavariants kama Delta na Alpha zikitokezea, ukiona watu wengi wanakuwa wagonjwa, na tunajua kuna counties nyingi especially in Kenya hatuna ICU facilities, hatuna ventilators, hatuna healthcare practitioners kama au madaktari au nurses wa ICU. Inabidi tukuwe na alternatives ambazo zitatusaidia in case tukikuwa na shida kama vile India waliona.
Mataifa yanayohusishwa kwenye utafiti huo ni pamoja na DRC, Guinea, Burkina Faso, Cameroon, Ghana, Kenya, Uganda miongoni mwa nyinginezo. Nchini Kenya, wanahabari wamejumuishwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata chanjo ya COVID-19. Daniel Agan, mwanahabari wa masuala ya sayansi, anazungumzia juhudi za utafiti unaoendelea ikilinganishwa na miundombinu ya sekta ya afya Kenya.
Utafiti huu itasaidia kuondoa ile gharama ya ugonjwa. Kwanza kabisa nyinyi nyote mnajua kupeleka watu hospitali, hospitali zote zimejaa. Hii utafiti inajaribu kuhakikisha kwamba wakigundua ya kwamba mtu ni mgonjwa, basi itakuwa dawa ipi apewe kabla hajaenda kwa hospitali, na pia itazuia vifo.
Ambavyo tumeona watu wengi sana wakifa kwa sababu ya kupelekwa hospitali kama muda imeisha.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Mjini Goma huko DRC, maambukizi ya virusi vya korona yanaendelea kushika kasi sana, huku baadhi ya wakazi wakiamua kuegemea kwenye matumizi ya mitishamba kama tiba kutokana na hospitali kujaa wagonjwa wengi na vilevile ukosefu wa pesa za matibabu ya kisayansi, huku pia madaktari wakiendelea na mgomo. Austere Malivika ana taarifa ifuatayo.
Mama Josephine Chibonde anauza miti shamba ya aina mbalimbali akisema inasaidia kutibu maradhi aina nyingi ikiwemo virusi vya korona.
Antukani da enyi banganga balituambia afa bazazi banenda banautilize zinaponesha kabisa magonjwa zote tu, kuanzia kukichwa, kichwa kuluma, gripe, kigozi, mangine, diarrhée. Antuka ile kwa nasaidia bazazi ba mingi sana. Sasa na corona. Ndio nakotea corona kabisa, batu iko banaikunywa bezi kamatika nayo.
Mkazi wa Goma Dieudonné anasema matumizi ya majani ni kitu ambacho kimekuwepo kwa muda mrefu katika jamii za Kiafrika.
Unaona, wababu wetu walitufundisha hii mayani tangia zamani, dawa zamani iko mélange na vitu vya mingi. Wababu zetu walitusaidia sana kwa kutuonyesha hii mayani kabisa inatunza magonjwa mingi ndani ya mwili.
Hata hivyo, wataalamu wa afya wanasema matumizi ya majani haya sio salama na haijathibitishwa, huku akisisitiza kuwa virusi vya korona havina tiba na ni muhimu wakasubiri chanjo wakati wakiendelea kuchukua hatua za kujikinga na maradhi haya.
Kitu ambacho kinahitajika ni kuwaeleza, ni kuwafunza, kuonesha kama majani haitibi korona. Korona tunatiba kwa dawa ambazo tumepitisha kwenye machine, tumejua kama hii dawa inakuwa na matukio fulani mwilini mwa mtu. Hiyo dawa haina shida mwilini mwa mtu. Lakini wakati umechukua umekuwa kama mbuzi, mbuzi yeye anala majani anatafuta ni kushiba tu. Lakini mtu ni mtu, inabidi kama umegonjwa ya lazima ni kwenda hospitalini. Unakuja unatuona madaktari, tutafanya vipimo tuhakikishe kweli tumekuwa na COVID na tunaanza kukupatia matibabu, ama hospitalini ama tunakufuatilia nyumbani.
Wakati haya yakiendelea, madaktari hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mjini Goma wamekuwa wakiendelea na mgomo wa kutofanya kazi kuomba mishahara yao iboreshwe, kwani wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu na wengi wakifariki kutokana na ukosefu wa mazingira bora ya kufanyia kazi.
Ile pesa tulikuwa tunapata zamani ni ile ile pesa tunapata, ingawa dolari inaenda iki na shite sana, ndio kusema maisha inakuwa ngufu. Na sasa vile unajua daktari tunakuwa ku front, si tunakuwa na wagonjwa tuko expose sana, kunakuwa daktari wanatumika mwile ma centre ya COVID wanafariki, hata kufariki wanagonjwa na wanafariki, inakuwa shida sana. Ndio maana tunaomba sa vile tuisikilizana na government, wanapasha tutia kumshahara sa vile wa profesa wa nchi watuweke kuile mshahara, tuone kama maisha ya bataweza boresha maisha ya wadaktari katika Kongo.
Maambukizi ya virusi vya korona yaendelea kushika kasi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku virusi vipya vya Delta vikisemeka kuenea kwa kasi.
Nakamilisha dakika 15 za Maisha na Afya wiki hii, mahala ambapo unapata taarifa pamoja na ripoti mbalimbali za dunia kuhusu afya yako. Pongezi kwa Tanzania ambayo imeanza utoaji wa dozi ya chanjo Johnson and Johnson kwa ajili ya korona. Hakikisha unaitunza afya yako kwa kupata chanjo ya korona wakati huu ambapo dunia inataabika kwa maambukizi pamoja na vifo vinavyotokana na janga la korona. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka Washington